Mwanafunzi, yafuatayo ni makosa ya hijai yanayokufanya upoteze alama katika karatasi ya pili ya Kiswahili katika KCSE. Kosa la kwanza ni miundo mibaya ya herufi. Unapata mwanafunzi anaandika herufi ifuatavyo: a ambayo haijafungika, ba mbaya, da, e, fa, ga na ya, mnaweka mikia vibaya, ha, ka, ma, sa hii ambayo karibu kila mwanafunzi anataka kuiandika, ta ya msalaba, za na kadhalika. Ukitaka vizuri, fuata miundo ya herufi uliyofundishwa na mwalimu wako wa chekechea. Kosa la pili ni kuacha herufi katika neno. Kwa mfano, unapata neno halafu, mwanafunzi analiandika kama alafu, anaondoa ile herufi ha. Kosa la tatu ni kuongeza herufi katika maneno. Kwa mfano, unapata mwanafunzi anaandika mbasi badala ya kuandika basi. Mwingine unapata anaandika kiponzi badala ya kuandika kipozi. Mwingine tengemezi badala ya kuandika tegemezi. Kosa la nne ni kubadilisha herufi. Kwa mfano, neno chapati, unapata mwanafunzi ameondoa ile pa na kuweka ba, inakuwa chabati. Mwingine unapata anaandika chakura, anabadilisha l anaweka r. Kosa la tano ni kutotonesha herufi i na j. Unapata wanafunzi wanaandika hizi herufi zinaonekana kama ni herufi kubwa kwa sababu hawakuweka kitone. Kosa la sita ni kutenganisha silabi katika neno. Kwa mfano, neno kilichopigwa, unapata mwanafunzi ameandika kama kilichopigwa. Aliyepotea. Lile kosa litakufanya upoteze nusu alama. Mwingine anafanya kosa la saba la kuunganisha maneno. Kwa mfano, neno kwa sababu unapata limeandikwa kama neno moja ilhali hayo ni maneno mawili, kwa sababu. Wanafunzi wengine wanafanya makosa ya nane, kufupisha maneno. Anaandika KV badala ya kuandika kama vile. Anaandika KM akimaanisha kwa mfano, NK yani na kadhalika. Wengine hata siku hizi wanaandika SN ati ni kumaanisha sana. Mwanafunzi, vifupisho havikubaliki. Ukiandika kifupisho umempa mtahini nafasi ya kukutoa nusu alama. Vile vile tuna kosa la tisa la matumizi mabaya ya ritifaa. Unapata wanafunzi wanaandika ritifaa pasipofaa. Yaani kwa mfano neno ng'ombe, unapata mwanafunzi ameweka ritifaa kati ya n na g badala ya kuweka kati ya g na o. Kosa la 10 ni kwamba wengine hawaweki hiyo ritifaa. Kutoweka ritifaa. Kwa mfano neno ng'ombe unapata mwanafunzi ameliandika kama ng'ombe. Mtahiniwa utapoteza alama kila unapofanya kosa la hijai. Na ikumbukwe mwanafunzi, hata kama utakuwa umepata sufuri katika swali, bado unaweza kufuatwa wakati mwingine. Unaweza kufuatwa kwa sababu ya ile hati mbaya. Kwa hivyo ni vizuri tuwe makini, tuandike hati inayostahili, tufuate masharti ya mwalimu wa chekechea. Yule mwalimu alifanya kazi nzuri, usiharibu. Nawatakia kila la heri.